Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako bora kabisa, channel ya Swiratwa Online TV. Leo na siku nyingine tena tunakutana mahala hapa, na lengo ni kujuzana yaliyokuwa mazuri na yaliyokuwa bora kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama kawaida, namna ambavyo tukikutana hapa, bila shaka tunakwenda kutazama mashakili mbalimbali na haswa kutokana na masala mazima ya kiafya, kwa kuwa afya umekuwa ni mtaji mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu katika hali za aina kadha. Lakini siku ya leo tutakwenda kuangalia baadhi ya mambo kwa uchache kabisa. Tutaangalia suala zima la jicho, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelieleza jicho, na hali kadhalika tutakwenda kuangalia pia wataalamu namna gani na wao wamezama ndani mpaka jicho kupewa dhamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa litaulizwa siku hiyo ya Kiyama kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati huu moja kwa moja tena tukamwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, anaeleza kunako masala mazima ya jicho, namna ambavyo linavyoweza kuulizwa. Mwenyezi Mungu anasema inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Kwa kuwa na Mwenyezi Mungu anasema ataviuliza vitu takriban vitatu, miongoni mwavyo atayauliza macho. Macho na namna gani macho yako ulivyoweza kuyatumia. Je, uliangalia tu watoto wazuri wakiwa wanapita basi macho yako ndio yakawa yanaishia huko? Ima uliangalia baadhi ya matukio mabaya mabaya na matendo machafu kupitia macho yako, basi macho hayo ipo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayauliza kutokana na namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoyapa thamani kwa macho na kuwekwa mahala ambapo ni pazuri, mahala ambapo ni penye ulinzi wa hali ya juu. Ndio maana amewekwa katikati baina ya mfupa wa pua na katika na baina ya fuvu zima la kichwa, ikiwa fuvu la kichwa limepewa mifupa iliyokuwa migumu sana ambayo kwayo inaweza kupelekea ulinzi uliokuwa madhubuti na uliokuwa bora kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wataalamu nao wakaenda mbali kabisa, wakalieleza kwa ufasaha wa hali ya juu sala zima la jicho, wakasema al-ainu jawharatun ghaliyatun thamani la tushtaru bil mali, kwamba jicho namna thamani yake iliyokuwa nao ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya almasi, hali kadhalika ni zaidi ya madini unaohisi kuwa ni madini ghali sana, lakini jicho ni madini ghali mno ambayo hayawezekani ikiwa jicho litaharibika kununuliwa tena kwa mali kiasi chochote unachohisi wewe kwamba hii mali itatosha na au inaweza kufanya jambo lolote lile kwa namna yote ile. Lakini jicho likisha kufa au likishaharibika, basi hata uwe na mali kiasi gani hautaweza tena kuyanunua madini haya yalivyo ghali na thamani aliyopewa kutokana na namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia kuwa macho ni kiumbe muhimu mno ambacho kwacho kinakufanya unastarehe, kinakufanya unaona baadhi ya mambo mbalimbali na matukio kadha wa kadha ambayo kwayo yanakupa fasiri, yanakupa tafsiri ambayo ya kujua hili lina mazingira kadha, hili lina umbo kadha, hili liko katika mazingira haya, hili jambo la hatari, hili jambo ni la kawaida, hili jambo sio la kawaida. Basi yote haya yanatafsirika pindi tu baada ya macho yako kuwa tayari yameona katika mazingira kama haya. Ndio maana wakasema wataalamu kuwa jicho ni moja katika madini ghali mno duniani. Ikiwa litakufa basi hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza akalinunua, kwa maana akanunua lingine kuja kubandika, hilo linakuwa tayari limemalizika. Sasa leo tutaangalia namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia kuweka thamani ya jicho kwa mwanadamu na namna gani unaweza ukalilinda pindi tu unapoweza kuona mashaka ya macho yamekupata katika hali za aina kadhaa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Jicho ni kiumbe ghali ambacho kwacho kinayo mambo mengi sana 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 yameunganishwa kunako sala zima ya jicho. Kwenye jicho kuna kitu inaitwa mboni. Hii mboni ndiyo ambayo inakufanya wewe na mimi tunapata kuona, kwa maana yake hichi kiduara kinachoonyesha alama ya weusi katikati, hii tunaiita mboni, ambayo kwayo ndio inakufanya ukaona vizuri kabisa kabisa kutokana na masala kadha wa kadha na mambo kama haya, namna ambavyo jicho lilivyo. Kuna watu wanapata mashakili ya Macho, wanaumwa macho, macho yao yanakuwa na maradhi. Mmoja katika maradhi, kuna mtu anaweza akasimulia maradhi ya jicho kuwa linawasha katika mazingira kama haya. Mtu akiwa na maradhi ya macho yenye asili ya kuwasha, basi bila shaka kuna hatari kubwa sana ya kwenda kushambulia miongoni mwa mirija ambayo ni muhimu sana na muhimu na mirija maadhimu sana kuna kazi zake za aina kadha wa kadha. Moja katika sehemu za macho kuna matabaka takriban 4 mpaka 6 katika jicho lako wewe mwanadamu. Lakini ndani ya matabaka haya, katika kila tabaka linayo mirija ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani ya mirija hiyo ikawa ni sehemu ya kila mrija kufanya kazi zake katika mazingira ya aina kadha wa kadha. Moja katika mirija hiyo ipo mirija takriban 500,000. Hii imekaa katika usawa mishipa ya fahamu ya mwanadamu. Mirija hii kazi yake ni nini? Kazi yake ni kuchukua damu na kupeleka picha katika hii retina kupeleka katika lens na lenzi na lenzi baada ya hapo ikatafsiri. Ikiwa mwanga utakuwa ni mkali sana, basi mishipa hii inafanya kazi ya kuvunja vunja ule mwanga na kuja mwanga ambao ni salama, ambao unaweza kuona na jicho lako lisipate shida ya aina yoyote. Ikiwa mtu huyu mirija yake hii itakuwa imepata shida katika mazingira kama haya, ndio utamuona mwanadamu huyu anashtakia kuumwa na macho, anashtakia mirija, anashtakia macho kuwa yanatengeneza ukungu, anashtakia kuwa mtu huyu hawezi kuona mbali au hawezi kuona karibu, kwa sababu mishipa hii imetengeneza, imeshapata madhara, imekwisha athirika kutokana na mambo kadha wa kadha katika hali za aina hii. Lakini pia lipo tabaka ambalo katika jicho la mwanadamu limekaa mfano wa ramani, ramani ambazo unaziona wewe, unaweza kuona kila kilichomo ndani ya nchi, ndani ya mipaka na nje ya nchi, kutokana na ramani namna ilivyo. Ndivyo ipo tabaka ambalo limekaa katika mazingira kama haya. Misuli imekuwa ni mingi mno, kila msuli unafanya kazi takriban ya kufasiri kile kinachoonekana kwa rangi yake. Ndio maana kuna mtu ambaye anaweza kukwambia naona nusu nusu hapa, kuna muda naona juu, chini sioni. Kwa sababu gani? Ili tabaka ambalo lina mishipa imekaa mfano wa ramani, mishipa hii kazi yake ni kuchanganya picha ambazo picha hizi zitakuletea kitu kilicho kamili ambacho unaweza kukiona na bila kuwa na mashaka ya aina yoyote. Kwa ukiwa katika mazingira kama haya, bila shaka unaweza ukawa salama na ukafurahia kunako neema nzima ya jicho katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jicho katika tabaka hili ambalo limekaa katika mfumo wa ramani, namna lilivyo, mara nyingi sana likishambuliwa ima na bakteria, ambao bakteria hao hutengeneza maradhi yanayoitwa maradhi ya trachoma. Maradhi ya trachoma ni bakteria hushambulia mirija hii kwa ndani na kuanza kutengeneza mwanadamu huyu, kitu cha kwanza kabisa kuanza kuona hali ya ukungu. Anaanza kuona ukungu na kisha baadaye anaanza kuona kiza, na baadaye anakuwa hawezi kuona kabisa kabisa, maana yake nuru inapotea na mtu huyu anashtakia, mimi ni mgonjwa wa macho, sasa hivi nimekuwa sioni. Lakini mwanzoni huko awali alikuwa anaona vizuri kabisa na alikuwa na uwezo wa kufanya shughuli zake, kwa sababu macho ni sehemu ya mlango ya yeye kuweza kufika mahala muhimu kabisa na kuyatekeleza majambo yake kwa nyakati, hali kadhalika kutekeleza majambo yake kwa ufasaha, kwa kuwa anayo macho anaona katika mazingira haya. Ndiyo maana wataalamu wao wakasema macho ni moja katika madini yenye thamani mno duniani ambayo hayajawahi kutokea, kutokana na namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyolipa neema nyingi mno ambazo kwazo zinakufanya kufikia yaliyokuwa mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wapo watu ambao wanashtakia maradhi ya glaucoma, maradhi ya bakteria pia wanashambulia sehemu ya kope za mwanadamu, na kope hizi zinatengeneza mfumo wa madonda, hali kadhalika kutengeneza mifumo ya miwasho katika hali za aina kadhaa. Hii ndipo napata mtu anafikicha macho yanakuwa mekundu, anafikicha macho yanakuwa yanawasha sana, na akipumzika baada ya masaa kadhaa ile hali inarejea tena. Bakteria hawa aina ya glaucoma, maradhi haya glaucoma hushambuliwa sana na bakteria ambao ni hatari sana kunako afya nzima ya jicho lako. Hivyo kubwa zaidi, unapoona viashiria hivi, bila shaka kitu kikubwa kabisa ni kuweza kulinusuru jicho lako mapema kabisa, na tunaamini bila shaka kheri zinaweza kupatikana kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Wapo watu wanashtakia maradhi ya kuwepo kwa maradhi ya presha ya macho. Presha ya macho imewazonga, na watu wengi sana bahati mbaya wanachanganya baina ya presha ya macho na presha ya kawaida mwanadamu anayokuwa nayo. Lakini pia maradhi ya kisukari yanaweza kupelekea mwanadamu akapoteza uono wake. Kwa nini? Mfumo mzima wa utembeaji wa damu pia hushuka, maana yake oksijeni hupungua katika mfumo wa damu, na oksijeni inahitajika sana katika macho ili mwanadamu kuona kile kinachoonekana katika mazingira yaliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaamini bila shaka kupitia darasa hili tunataraji watu wengi sana sana watayakagua macho yao na wataweza kutafuta suluhu namna gani sasa wanaweza kunusuru macho yao, wanaweza kuyalinda vipi macho yao kunako mashakili ya aina hizi kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanashtakia maradhi ya presha. Presha ya macho ni nini? Presha ya macho ni moja katika maji ambayo huwa yanachujwa katika ubongo yenye asili ya kemiko, yenye asidi kali ambayo yakishindwa kupenya katika mirija yanayotakiwa kutolewa kama sehemu ya maji ya uchafu au katika sehemu ambayo ya material ambayo haihitajiki katika ubongo wa mwanadamu. Ikiwa yatapenya tofauti, ndio hufika mahala huenda kuunguza katika mirija ya macho, na kuunguza mirija ya macho, mirija hiyo hufika mahala ikasinyaa. Mirija hii ikisinyaa, bila shaka mtu huyu atapoteza uono wa macho yake. Kwa hiyo ile asidi inapokwenda katika mirija hii ya macho na kufika mahala ikaunguza mirija hii ikasinyaa, bila shaka tutaona kabisa kuwa damu haifiki vizuri katika ubongo wa mwanadamu, lakini pia damu haifiki vizuri katika mirija hii ambayo inafika katika macho. Hivyo mwanadamu huyu hupoteza uono katika mazingira kama haya. Na bahati mbaya, namna ilivyo presha ya macho huambukiza, huanza katika jicho moja na halikadhalika baadaye huenda kushambulia jicho la pili, ambao ni hatari sana sana kunako afya nzima ya jicho. Kwa hivyo unapojiona dalili za namna hii, bila shaka tafuta namna ambavyo unaweza kulinusuru jicho lako kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa namna ilivyo, jicho ni moja katika madini ghali mno, na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema macho yataulizwa ni kwa nini yalifanya kazi gani wakati wewe ukiwa na afya, ukiwa unaona vizuri. Siku ya Kiyama yataulizwa, je, yalitumika zaidi kuangalia yapi? Kuangalia katika yale yaliyokuwa mazuri au kuangalia katika yale yaliyokuwa mabaya, kuangalia katika yale machafu au kuangalia katika yale mazuri, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala ayahukumu kwa kuwa yamepewa thamani ambayo ni ghali mno katika maisha na afya ya mwanadamu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamini bila shaka kheri, salama na amani zitapatikana. Unapoona una mashaka, viashiria kwamba macho yako yamekuwa yaoni mbali, macho yako yamekuwa hayaoni karibu, lakini pia macho yako yanawasha, halikadhalika umeanza kuona ukungu, macho yanakuwa hayaoni vizuri, lakini halikadhalika macho yako yamekuwa na shida miongoni mwa shida, basi bila shaka wewe unaweza kuangalia namna gani kuweza kujinusuru. Na kwa bahati mbaya watu wengi wamekuwa ni wavivu, wanakuja kushtuka macho tayari yameathirika kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo unapojisikia dalili miongoni mwa dalili ambazo zinaweza kupelekea wewe kuathirika kwa macho yako, basi bila shaka ni kuchukua hatua ili uweze kunusurika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikwambie tu, hili ni darasa fupi kabisa ambalo tumeeleza kwa uchache kabisa kunako swala zima la jicho, lakini nataraji pia darasa lijalo tutalieleza vizuri kwa ufasaha wa hali ya juu mno kunako swala zima la jicho. Lakini unapoona mashakili ya macho yameanza kukupata, bila shaka chukua hatua ili uone namna gani unaweza kujinusuru kunako macho. Na bahati mbaya macho yamekuwa ni janga la dunia kwa sasa, kwa kuwa watu wengi wamekuwa wakitumia miwani mbalimbali ili kuona namna gani anaweza kulisaidia jicho. Kwa bahati mbaya miwani haziponeshi jicho, isipokuwa lina uwezo tu wa kulisaidia jicho kuona kwa baadhi ya nyakati, na wakati mwingine bahati mbaya watu wengine pia wanatumia miwani na miwani pia zinakuwa haziwafai. Kubwa zaidi, unapoona bila shaka jisimamie, nenda katika duru za kidaktari ufanye vipimo, na baada ya vipimo tafuta suluhu la kuweza kuyanusuru macho yako katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Endelea kuwa nasi Swiratwa Online TV pamoja na Safina Maridhawa ili kuendelea kuvuna na kuona namna gani unaweza kuyanusuru macho yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.